Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kampeni za uchaguzi mkuu za pamba moto Tanzania, wakati wagombea wote wakiendelea kunadi sera zao kuvutia wapiga kura. Mgombea urais wa Democratic Joe Biden hapa Marekani aongoza katika kura za maoni dhidi ya Rais Donald Trump Mrepublican, ikiwa imebaki chini ya miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu. Rais Paul Kagame wa Rwanda asema hukumu ya Rusesabagina anayetuhumiwa kusaidia waasi wakati wa mauaji ya halaiki itafanyika Rwanda kwa haki na usawa. Hujambo, karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo. Jina langu kama kawaida ni Mary Mgawe. Twende pamoja katika dakika 30 za matangazo haya kutoka hapa Washington DC. Nchini Tanzania, kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu zinaingia wiki ya tatu, huku wagombea wa kiti cha rais wakiendelea kuzunguka maeneo mbalimbali ya nchi hiyo kunadi sera zao. Leo chama cha wananchi CUF kimeanza rasmi safari ya kampeni zake huko Mtwara, ambapo mgombea urais wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ameongoza uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya Sabasaba na kueleza azma ya chama chao ya kuimarisha haki sawa katika nyanja mbalimbali za maisha. Naye mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu leo amefanya kampeni zake huko Zanzibar, huku baadhi ya wanachama wakielezea kufurahishwa kwao na ujio wa mgombea wao Zanzibar.
Tunahitaji mshikamano, tunahitaji umoja wetu. Umoja wetu unahitajika sana kuliko kipindi chote. Kwa hiyo mimi naona kuna tija ya kufanya hivyo vyama vya siasa hususan hapa Zanzibar kuweza kushirikiana kwa pamoja, kuunganisha nguvu pamoja.
Ni sio kwamba watu wanakuwa wanajisifia mara nimejenga hichi, mara nimefanya hivi, mara hivi. Sisi tunataka mabadiliko kwa wananchi. Yaani wananchi sisi tuishi kama wanadamu, sio kuishi kama wanyama tunavyoishi sasa hivi.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea na kampeni zake huko Mwanza katika viwanja vya CCM Kirumba. Mgombea wake Rais John Magufuli akinadi ilani ya chama chake ameeleza namna walivyojipanga kuhakikisha mipango ya maendeleo ya kanda ya Ziwa ikiwemo uimarishaji wa usafiri wa majini na reli kuwa vinasimamiwa kikamilifu.
Kama tumeanza kujenga reli ya kisasa ya umeme, mtu natoka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa masaa 8. Hii ili kusudi ikamilike. Ndio maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba kura. Inawezekana mkachagua watu wengine, tutakuwa tumepoteza hii hali na mipango ya kuiendeleza Mwanza.
Ikiwa imebaki chini ya miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani, ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic yungali anaongoza katika taifa zima na kuisababisha kampeni ya Rais Donald Trump kuongeza juhudi zao katika majimbo yenye ushindani, huku wachambuzi wakisema masuala muhimu katika kampeni ya mwaka huu yatahusu utendaji kazi wa Rais Trump, hasa kuhusu suala la ugonjwa wa COVID-19, hali ya uchumi, ubaguzi wa rangi na ukosefu wa ajira. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwenzangu Abdul Shakur Abud ambaye anafuatilia kwa karibu siasa za hapa Marekani.
Kulingana na matokeo ya uchunguzi wa maoni uliotolewa mwishoni mwa wiki na mashirika mbalimbali ya habari, inaonyesha Biden yungali anaongoza kitaifa kwa asilimia 50 dhidi ya asilimia 46 ya Rais Trump.
Ilitangaza ziara yake ya wiki ijayo katika majimbo ya Michigan na Pennsylvania ambayo ni muhimu kushinda, kwani ndiyo majimbo yaliyompatia
Hata hivyo, uchunguzi unaonyesha kwamba Trump ameanza kupata nguvu katika baadhi ya majimbo yenye ushindani kama vile Pennsylvania, ambako Biden alikuwa akiongoza kwa karibu asilimia 10 na hivi sasa anaongoza kwa asilimia 4 tu. Kwa siku ya 100 sasa, wanaharakati wamekuwa wakiandamana na kuzusha ghasia kati ya wafuasi wa vuguvugu la Black Lives Matter wanaotaka mageuzi katika mfumo wa sheria, polisi na kukomesha ubaguzi wa rangi, na wafuasi wa mrengo mkali wa kulia. Katika mji wa Rochester, New York, kulikuwepo pia na ghasia kufuatia habari za kuuliwa kwa Marekani mweusi mwingine Daniel Prude tarehe 30 Machi. Mwanasheria mkuu wa New York ametangaza baraza la mahakimu kuchunguza kesi hiyo, na meya wa Rochester Lovely Warren ameunga mkono maandamano ya amani na kulani ghasia.
It is my solemn duty as the mayor
Ni jukumu langu kama meya wa mji huu kumpatia heshima maisha ya Bwana Prude na kutoruhusu kifo chake kuwa jambo lisilo la maana. Na hivyo nitafanya kila niwezalo kuleta mabadiliko katika namna polisi wanavyofanya kazi katika mji wetu ili kuwalinda na kuwatumikia wakazi wake.
Suala la mageuzi katika vikosi vya usalama limechukua nafasi ya juu katika kampeni za pande zote, na Joe Biden anayezungumza zaidi na waandishi wa habari hadi hivi sasa anasema atafanya mageuzi hayo huku akimkosoa zaidi mpinzani wake Trump kwa kushindwa kupambana na janga la COVID na uchumi.
During the pandemic, our unemployment rate is still more than double.
Wakati wa janga hili, kiwango cha ukosefu wa ajira kimekuwa kikipanda huku mataifa mengine viwango vimeongezeka kwa nusu tu.
Other nations have only gone up by half. Why?
Ni kwa nini?
The president botched COVID response, botched it badly.
Kwa sababu rais amevuruga vibaya namna ya kukabiliana na COVID.
Naye Rais Trump akitumia jukwaa la kuzungumzia korona na waandishi wa habari Ikulu, amekuwa akizungumzia masuala mengine mbalimbali ya kampeni mwishoni mwa wiki. Amerudia tena wazo kwamba chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID itapatikana kabla ya mwisho wa mwaka.
We remain on track to deliver a vaccine before
Tunaendelea vyema na kazi ya kutoa chanjo ifikapo mwisho wa mwaka na pengine hata kabla ya Novemba mosi. Tunadhani huenda ikawa tayari hapa mwezi wa Oktoba, na kampuni ya Pfizer ni miongoni mwa kampuni zinazoongoza.
Hata hivyo, wataalamu wanapinga wazo hilo wakisema hakuna chanjo salama inaweza kupatikana kabla ya mwisho wa mwaka huu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukrani Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Rais wa Rwanda amesema mtu aliyeonyeshwa kama shujaa katika filamu ya Hotel Rwanda atakabiliwa na kesi inayomtuhumu kama mtu aliyesaidia ghasia za waasi nchini humo. Rais Paul Kagame katika hotuba yake kwenye televisheni Jumapili hakuelezea kwa kina jinsi Paul Rusesabagina alivyorejeshwa Rwanda ambako anashikiliwa katika jela kwa zaidi ya wiki moja.
Hakukuwa na utekaji, hakukuwa na kitu chochote kibaya kilichofanyika katika utaratibu wa kumleta hapa. Aliletwa hapa kwa msingi wa imani ya kitu alichotaka kufanya na tulimpata. Ni kama vile unapiga simu, unabonyeza namba unayotaka kuwasiliana na mtu, unagundua kwamba umepiga namba isiyokuwa sahihi. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo hakukuwa na utekaji.
Ongezwa kwa kuokoa maisha ya watu 1200 wakati wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 kwa kuwasaidia kupata hifadhi kwenye hoteli aliyokuwa meneja wakati wa mauaji hayo. Sasa anashutumiwa kwa kuwasaidia waasi huko Rwanda, na familia yake na waungaji mkono wengine wanalalamika hawajapata ruhusa ya kuzungumza naye na wala hajapata fursa ya kuwa na wakili. Rusesabagina aliongoza kundi la magaidi yaliyoua Warwanda wengi. Atalipa kwa ajili ya uhalifu wake, alidai Kagame katika hotuba yake, ambapo aliulizwa maswali na baadhi ya waandishi wa habari wa ndani na wale wa kigeni waliokuwa watazamaji pia. Rusesabagina ana damu ya Warwanda katika mikono yake. Hata hivyo, amesema kesi yake itasikilizwa wazi na kwa haki.
It will be done in the open, so those who are...
Itafanyika kwa uwazi ili wale walio na ushawishi katika uwazi, haki na mengineyo waone. Tunajisikia kuwa tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu sidhani kwamba watu wanatakiwa kuwa na wasiwasi kuhusu hilo, na kuendelea mbele tutaona jinsi watu watakavyoridhika.
Maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka kwa kasi nchini India na kuifanya nchi hiyo kupanda hadi nafasi ya pili nyuma ya Marekani katika idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa kote duniani. Zaidi ya maambukizi mapya 90,000 yamethibitishwa nchini India na kufikisha idadi ya watu milioni 4.2 kote nchini, huku maafisa wakisema idadi ya maambukizi inatarajiwa kuongezeka zaidi baada ya baadhi ya miji kufungua shughuli za kawaida ikiwemo usafiri wa treni. Wataalamu wanasema kwamba hakuna ishara ya kiwango cha maambukizi kuanza kupungua kwa sasa katika nchi hiyo ya pili kwa idadi kubwa ya watu kote duniani. Idadi kubwa ya maambukizi imeripotiwa mijini, hasa mji mkuu wa New Delhi na mji wa kibiashara wa Mumbai. Brazil sasa inashikilia nafasi ya tatu. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba inazingatia njia zote mbadala kuhusu kutoa vibali vipya kwa waandishi wa habari wanaofanyia mashirika kadhaa ya Marekani nchini humo huku hali ya mvutano ikiendelea kati ya Marekani na China kuhusu visa za waandishi wa habari. Hatua hiyo inajiri wakati waandishi wa habari wa China wanaofanya kazi Marekani wanasubiri kupewa visa mpya baada ya walizokuwa nazo kupitwa na wakati. Waandishi hao wa habari kutoka China wameruhusiwa kuendelea kuishi Marekani kwa muda wa siku 90 zaidi ambao unakamilika mapema mwezi Novemba. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, ametaka maafisa wa Marekani kuwa wakweli katika utoaji wa visa hizo. Karibu Waislamu 300 wa Rohingya wamepatikana kwenye ufukwe wa bahari katika mkoa wa Aceh nchini India na kuondolewa na jeshi. Kulingana na maafisa wa polisi, kundi hilo liliwasili kwenye ufukwe wa Ujung Blang wakitumia usafiri wa boti moja. Mwezi Juni, wa Rohingya 94 waliokuwa wanatumia usafiri wa boti la mbao wakiwa wanyonge baada ya kukosa chakula kwa siku kadhaa waliokolewa na mvuvi. Idadi kubwa ya Waislamu wa Rohingya wamekimbia Myanmar kutokana na msako wa jeshi la nchi hiyo, na wengi wao wanaishi katika kambi ya wakimbizi yenye idadi kubwa ya watu kupindukia nchini Bangladesh. Na uharibifu mkubwa umeripotiwa nchini Korea Kusini baada ya kupigwa na kimbunga Haishen katika sehemu za mashariki, siku moja baada ya kimbunga hicho kupiga visiwa vilivyo kusini mwa Japani na kupelekea watu wanne kutojulikana walipo. Kimbunga hicho kinachovuma kwa kasi ya kilomita 112 kwa saa kimesababisha ukosefu wa umeme kwa zaidi ya familia 17,000 kusini mwa rasi ya Korea wakati kilipiga mji wa kusini wa Ulsan. Kimeng'oa miti na kusababisha maporomoko ya ardhi karibu na makao ya watu kwenye kisiwa cha Geoje. Mtu mmoja amethibitishwa kujeruhiwa huku 1600 wakiokolewa. Safari za ndege 76 zimeahirishwa.
Habari za kidunia kutoka kwingineko duniani. Na idadi ya watu waliopoteza ajira ulimwenguni kutokana na athari za janga la korona imeongezeka. Nchini Kenya watu milioni 1.7 wamepoteza ajira zao katika kipindi hichi. Ripoti kutoka shirika la takwimu nchini Kenya zikieleza kuwa hali imekuwa ngumu sana kwa raia kiasi cha kwamba baadhi yao hawawezi hata kulipa kodi na nauli, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Kwa miezi 4 sasa, Linza Ayuma amekuwa akimpigia simu mwajiri wake kuulizia iwapo kuna nafasi ya ajira ama kutaka kufahamu ni lini watarejea kazini.
Nilikuwa nakuuliza kama ushawaipata mahali. Tia tu nijaribie.
Linza ni miongoni mwa Wakenya takriban milioni 2 waliopoteza kazi baada ya kulazimika kukaa nyumbani kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Nimeuzauza mboga zenyewe, inabidi unatumia tena hiyo mboga kukula, fea nayo tena unarudi chini. Sasa nimeshindwa sasa, hata nyumba saini miezi 2 sijalipa. Na mwenye nyumba anataka pesa. Sasa nitashindwa nitafanya nini ama nitaenda wapi? Na mtoto naye inastahili arudi shule.
Msongo wa mawazo, hali ngumu ya maisha na kukosa kazi, vyovyote hivi vikimlazimu kuacha matumizi ya baadhi ya bidhaa na hata kumfanya ahamie katika nyumba ya bei nafuu ili kumudu maisha yake japo kwa shida sana.
Juu hata una kama uko na roho kidogo ndio unaona hata wengi wanajiua. Unaona? Juu sasa uko na mtoto, ni wewe tu ndio baba na mama. Sasa unashindwa utasurvive aje? Nyumba wenyewe inastahili ilipwe. Unaona, na una kazi. Utafanya ni chakula inastahili mkule na una.
Hali si tofauti sana kwa Wakenya wengine, hasa wale waliokuwa wakitegemea kazi za kuajiriwa, ikikumbukwa kwamba viwango vya ukosefu wa ajira vingali juu sana nchini Kenya.
Basically, people without jobs are getting fed up with leaders who are telling them the same thing over and over, but it's not translating to the ground.
Watu ambao hawana kazi wamesikitishwa na viongozi ambao kila mara wanatoa ahadi bila kutimiza. Watu wetu wana uwezo wa kufanya biashara, lakini huwezi kuzungumzia swala la kuwawezesha Wakenya bila kuwa na kazi.
Our people are very entrepreneurial, our young people who I meet all the time, highly entrepreneurial.
Ni kweli kuna nafasi za kazi ambazo zimebuniwa na teknolojia, lakini lazima kuwe na nafasi nyingine nyingi.
But you can't just talk about entrepreneurialism and resilience if there's no opportunity.
Kwa mfano, Kenya mamilioni ya watu wanajitokeza kufanya kazi kila mwaka, lakini mwaka huu Wakenya milioni 1.7 wamepoteza ajira.
Of course, there are pockets of opportunity, the pockets of opportunity.
Mwaka jana matokeo ya zoezi la sensa yaliweka idadi ya watu wanaochangia uchumi wa taifa kuwa milioni 22.3, ila sasa idadi hii imepungua kwa zaidi ya robo, kinyume na matarajio ya hapo awali.
We need to retool our young people for the future.
Tunafaa kuwapa vijana ujuzi wa kutosha kuwasaidia siku za usoni, japo janga la COVID limeharibu mipango kote duniani.
Wakenya wengi wanahisi kwamba janga la korona limeongeza tu madhila yao.
Huku akiwashutumu sana viongozi kwa sera mbovu ambazo zimesababisha kudorora kwa uchumi na kupotea kwa ajira kabla na hata kwenye msimu huu wa korona. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Tutarejea baada ya muda mfupi. Shukran sana kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo, na hii ni sehemu yetu ya pili ambapo tunaangazia taarifa nyingine ambazo zinajitokeza kwingineko duniani. Mafuriko nchini Sudan yamefikia kiwango cha juu katika rekodi na kuwa takriban watu 99, kubomoa maelfu ya nyumba na kuingia katika baadhi ya vitongoji kwenye mji mkuu wa Khartoum. Maafisa wa usalama tayari wametangaza hali ya dharura kwa miezi mitatu na kueleza kuwa nchi imekumbwa na janga la asili baada ya kutokea mafuriko hayo yaliyoua dazani za watu. Lena El Sheikh, waziri wa kazi na maendeleo ya jamii nchini Sudan, amesema mbali na vifo 99 vya watu, mwaka huu mafuriko yamejeruhi watu 46 na kusababisha uharibifu kwa zaidi ya nusu milioni ya watu, huku idadi ya nyumba zilizoharibiwa na mafuriko hayo ni zaidi ya 100,000. Idadi ya mafuriko na mvua mwaka huu imevuka rekodi iliyovunjwa mwaka 1946 na 1988 na inakadiriwa kuongezeka. Shirika la habari la Suna limemnukuu El Sheikh akisema hayo siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Ulinzi la Sudan limetangaza kuundwa kwa kamati maalumu itakayoshughulika na masuala ya mafuriko, Suna imeripoti. Kipindi cha mvua Sudan kinaanza mwezi Juni na kuelekea hadi Oktoba, ikimaanisha kuwa nchi hiyo inapata mafuriko na mvua katika vipindi kila mwaka. Na serikali ya Afrika Kusini imewasilisha miswada mitatu katika bunge kwa ajili ya kudhibiti ukatili wa kijinsia. Rais Cyril Ramaphosa ameitaja kama mabadiliko makubwa ya sheria katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Mabadiliko hayo yaliyopendekezwa ni miongoni mwa mambo yanayotaka kubadilisha matukio mapya ya uzalishaji na vitisho vya kijinsia na kuruhusu kwa wahusika wa unyanyasaji kingono majina yao kuwekwa hadharani na kuweka sheria kali za kupata dhamana kwa wahusika na wa unyanyasaji kwa wanawake. Pia miswada hiyo inatoa wajibu mpya kwa maafisa wa polisi, waendesha mashtaka na mahakama katika kushughulika na kesi kama hizo. Sheria ya unyanyasaji wa majumbani itabadilisha jinsi ya kulinda wenzi walioko katika aina mbalimbali za uhusiano. Mabadiliko hayo ni mwendelezo wa ahadi ya rais aliyotoa mwaka jana kubadilisha sheria za unyanyasaji wa majumbani. Katika maelezo yake kila wiki Jumatatu, Rais Ramaphosa alisema miswada hiyo itarejesha ujasiri kwa wanawake nchini kwamba ipo sheria ya kuwalinda. Na maafisa wa Belarus wamefanya operesheni kali dhidi ya waandamanaji mwishoni mwa wiki na kukamata idadi kubwa ya watu baada ya maelfu kuingia mitaani wakitaka Rais Alexander Lukashenko ajiuzulu mara moja. Walikutana na maafisa wa polisi waliotandaza waya zenye miiba barabarani, wakati magari ya jeshi, mipira ya maji na maafisa waliokuwa wamevalia kiraia wakiwa na barakoa walisambazwa kujaribu kudhibiti maandamano hayo. Wanafunzi waliokuwa wamebeba bendera za rangi nyekundu na nyeupe waliingia katika maandamano kadhaa siku ya Jumamosi wakiimba uchaguzi mpya. Na baadaye majira ya mchana, maelfu ya wanawake walifanya maandamano tofauti tofauti wakiwa wamebeba mabango yenye ishara za Mikono ya watoto na wakipaza nao sauti zao. Jumapili, taarifa za habari za ndani zilichapisha video za kikatili zinazoonyesha polisi waliokamata waandamanaji na wanaume waliokuwa na nguo za kiraia wakiwapiga waandamanaji na hata kuvunja vioo vya mgahawa ambao waandamanaji walikuwa wamejihifadhi na kuwaburuta ili watoke nje. Kwa mujibu wa taarifa za habari za Russia, watu takriban 100 walikamatwa, wakati makundi mengine ya kutetea haki za binadamu yanasema idadi sasa imefikia 200. Naam, na kinachofuata sasa katika kalenda ya uchaguzi wa rais wa Marekani ni hapo Septemba 29 kutakuwa na mdahalo wa kwanza katika mfululizo wa midahalo kati ya Rais Donald Trump na makamu rais wa zamani Joe Biden. Hadija Riami anayesoma ripoti ya mwandishi wa VOA Stephen Redish hapa studio.
Hivi sasa kwa vile mikutano mikuu ya chama imemalizika, huku mgombea wa Republican Rais Donald Trump na hasimu wake Mdemocrat makamu rais wa zamani Joe Biden wanatoa hoja zao za ufunguzi. Wagombea wote wawili wameingia katika kampeni wakituma ujumbe kwa wapiga kura katika majimbo muhimu kabla ya mdahalo wao wa kwanza wa ana kwa ana hapo Septemba 29.
I think that we can expect to see a rowdy debate between the two presidential candidates.
Nadhani kwamba tunaweza kutarajia kuona midahalo mikali kati ya wagombea wawili wa urais.
Jennifer Machiesha ni profesa wa mawasiliano katika chuo kikuu cha Texas cha A&M. Anasema wote Biden na Trump ni wapiganaji.
And he isn't shy to mock people and to bully them during the debate in 2016.
Haoni haya kufanya hivyo, kudhihaki watu na kuwabeza wakati wa mdahalo.
And Joe Biden, what we've seen from him, he's sort of had a longer history of doing debates in politics.
Alifanya hivyo mwaka 2016, na kwa Joe Biden tulichokiona kutoka kwake, unafahamu, ni aina fulani ya historia ndefu wakati wa midahalo ya kisiasa.
And what we've seen from him is that he's very willing to stand his ground.
Na tulichokiona kutoka kwake ni kwamba yuko tayari kusimamia anachokiamini.
We've seen from him is that he's very willing to stand his ground.
Tumeona mwaka 2012 kwamba mdahalo wake wa makamu rais ulikuwa kama hivyo.
We saw in 2012 that his vice presidential debate was similarly, I think to Trump in style, he sort of mocked his opposition a little bit.
Na ninadhani kwa staili ya Trump alitumia dhihaka na alimdhihaki kidogo mpinzani wake.
Midahalo ya wagombea urais kwa kiasi kikubwa inakuwa kwa mtindo wa wagombea kujibu maswali kutoka kwa waongoza midahalo.
It is actually informative both candidates in contrast to one another.
Kwa kweli inaelimisha kuwaona wagombea wote wawili wakitofautiana.
So to hear how they speak, the tone they use, but also to hear about the tone they use, but also to hear about their policies.
Kwa hiyo ni kusema jinsi wanavyozungumza, sauti wanazotumia, lakini kusikiliza sera zao. Inawaruhusu kushutumiana moja kwa moja kwa kufanya mambo ambayo ni tofauti, na pia inawaruhusu kutoa hoja za kukanusha kujitetea wenyewe.
It allows them to directly accuse one another of doing things, and it also allows them to make rebuttals so that they can defend themselves.
John Koch ni mkurugenzi wa mdahalo katika chuo kikuu cha Vanderbilt. Anasema kuna haja ya kuwepo mabadiliko mbali ya kile ambacho anakiona kinaitwa sauti kutoka kwenye mikutano ya wanahabari.
The debate would start with, here's the issue or the situation.
Mdahalo utaanza kwa hili ni swala au hali. Una dakika 30 au muda huu wa kushauriana na washauri wako, na halafu utakaporejea tunataka uje na msimamo fulani, uelezee msimamo wako. Halafu tutakuwa na mdahalo namna ulivyowasili katika uamuzi huu, na halafu unafahamu ubora wa maamuzi hayo.
Iwe watazamaji mwaka huu watafikia kiwango cha juu cha Wamarekani milioni 84 ambao waliangalia mdahalo wa kwanza wa mwaka 2016 ni swala ambalo lina maswali, wapiga kura wangapi watabadili msimamo wao.
A lot of the research on presidential debates have
Utafiti mwingi kuhusu midahalo ya urais umeonyesha kwamba inawaacha wajitambulishe wenyewe na mgombea ambaye tayari wanamtambua na kuwaona wakishirikiana kwenye misimamo. Hakuna ushahidi mwingine wa kuelezea mabadiliko kwamba midahalo ya urais inabadili mawazo ya watu.
I really think that, for these,
Kweli ninadhani kama unavyofahamu kuwa midahalo hii ina aina yake ya matokeo, kwamba watazamaji wenyewe wana jukumu la kusikiliza kwa uwazi kabisa.
like they should, the audience with an open mind.
Kwa mujibu wa Pew Research, 10% ya wapiga kura mwaka 2016 walisema waliamua kupiga kura wakati ule au mara tu baada ya midahalo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Namba na katika meza ya michezo, jina langu ni Sunday Shomari. Tunaanza na tennis.
Mshindi wa mashindano 17 makubwa ya mchezo wa tennis Novak Djokovic amelazimika kuandika ujumbe katika mtandao wake wa Instagram akisema samahani baada ya tukio lililofanya aondolewe kwenye mashindano ya US Open mjini New York siku ya Jumapili. Djokovic kutoka nchini Serbia alipiga mpira wa ghadhabu na bahati mbaya ukampiga mwamuzi mmoja shingoni wakati wa mechi yake ya raundi ya 4 dhidi ya Pablo Carreno Busta wa Spain. Djokovic alisema katika ujumbe wake wa Instagram kwamba amehuzunishwa sana na kuahidi kujaribu kuzuia ghadhabu zake katika mechi kama sehemu ya kukua kwake kama mchezaji. Na wakati huo huo, Naomi Osaka ameingia robo fainali ya mashindano hayo kwa upande wa wanawake baada ya kumfunga Anett Kontaveit 6-3 6-4 siku ya Jumapili. Kontaveit alikuwa na nafasi ya 5 kuweza kushinda seti ya pili kabla Osaka kummaliza mshindani wake huyo kutoka Estonia na kuingia robo fainali ambako atapambana na Shelby Rogers wa Marekani. Na katika michuano ya ligi ya NBA, fainali za mpira wa kikapu hapa Marekani, LeBron James alijipatia pointi 28 na rebound 11, huku mwenzake Anthony Davis akiwa na pointi 34 na rebound 10 kuiwezesha timu yao ya Los Angeles Lakers kusawazisha nusu fainali ya kanda ya magharibi kwa ushindi wa pointi 117 dhidi ya 109 dhidi ya Houston Rockets siku ya Jumapili usiku. Timu hizo zinacheza mechi yao ya tatu siku ya Jumanne. Na katika ukanda wa mashariki, Giannis Antetokounmpo aliumiza tena enko yake na kulazimika kuondoka katika mechi ya Milwaukee Bucks na Miami Heat katika robo ya pili, lakini timu yake ilichukua kuumia kwenye nyota wao kama chachu na kushinda mechi hiyo pointi 118 kwa 115, huku ikiepuka kufyekwa na Miami Heat ambao walikuwa tayari wamekushashinda mechi tatu. Antetokounmpo ambaye huenda akosekana katika mechi ya tano baina ya timu hizo alianza mechi hiyo vizuri akiwa na pointi 19 na katika muda dakika 11 tu. Antetokounmpo aliumiza enko hiyo kwa mara ya kwanza katika mechi ya tatu baina ya timu hizo, lakini madaktari walisema yuko fiti kucheza siku ya Jumapili. Na LA Galaxy, dabi ya mahasimu wa mjini, baada ya kuichapa LA Football Los Angeles ilikuwa baki na wachezaji 10 3-0 katika mechi ya ligi soka ya Marekani siku ya Jumapili mjini Los Angeles. Christian Pavon alipata goli la kwanza katika dakika ya 52 na Sebastian Lletget akaongeza bao la tatu kunako dakika saba kabla ya mapumziko. Na katika mchezo wa UEFA, mchezaji wa mbele wa Spain Ansu Fati amekuwa mchezaji kijana kuliko wote katika timu ya taifa nchi hiyo kufunga goli akiwa na umri wa miaka 17 tu na kuwezesha timu yake kupata ushindi wa kishindo wa goli 4-0 dhidi ya Ukraine katika ligi ya mataifa ya Ulaya UEFA. Captain wa Spain Sergio Ramos alipatia timu hiyo goli la kwanza kwa njia ya penalti katika dakika ya 3 baada ya Fati kuchezewa rafu ndani ya 12. Ramos alifunga bao kwa kichwa kunako dakika 29. Fati ambaye alikuwa anatishia kufunga muda wote wa mechi hiyo hatimaye alipata goli katika dakika 33 kwa kiki nzuri kutoka nje kidogo tu ya eneo la penalti. Na kufikia hapo nakamilisha mchezo, narudi kwako Mary Mgawe.
Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo ambayo yanakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia VOA Swahili Washington DC. Basi unaweza kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com ambapo kule utakutana na vipindi vingine na matangazo mengine ambayo yanaweza kukuhabarisha zaidi. Vipindi vya televisheni, kuna Zulia Jekundu, lakini pia kuna Washington Bureau. Usiache kututazama. Tunafuatilia kwa karibu kukuletea habari zenye uhakika zaidi kuhusiana na kampeni za uchaguzi Tanzania na hapa Marekani.